Jiji maarufu la kale la Jangwani. Nilikuwa nimesisimka sana usiku nilipoingia katika chumba changu cha kulala baada ya kusherehekea pamoja na wenzangu uvumbuzi wetu usiotarajiwa, anasema Andro Paroti, mchunguzi wa vitu vya kale kutoka Ufaransa.
Habari, karibu katika grupu la HMG kwa shilingi 2500 kila mwezi. Jipatie makala bora katika WhatsApp. Jinsi ya kujiunga: ili uweze kujiunga katika grupu la HMG Africa na magrupu ya HMG ya kupasa kulipia shilingi 2500 kila mwezi kwa namba yetu ya simu ya M-Pesa. Unaanza na alama ya kujumlisha 255 7 58 38 99 40. Ukishafanya muamala huo, una screenshot na kututumia WhatsApp muamala ama kufuadi meseji ya muamala katika WhatsApp yetu. Baada ya hapo unakuwa umejiunga katika HMG WhatsApp kwa makala bora, makala zenye kusisimua. Jiunge nasi WhatsApp. Karibu katika HMG WhatsApp. Karibu katika makala bora. Karibu turudi nyumbani. Back to Africa Movement.
Mnamo Januari 1934 katika eneo la Tel Halili karibu na mji mdogo wa Abu Kemal kwenye mto Efrat huko Syria, Paroti na wenzake walivumbua sanamu yenye maandishi haya: Lamgimari, mfalme wa Mari, kuhani mkuu wa Enlili. Walifurahi sana uvumbuzi huo. Hatimaye jiji la Mari lilikuwa limepatikana, ingawa maandishi ya zamani yanaonyesha kwamba jiji la Mari lilikuwako, haijulikani mahali lilipokuwa. Waandishi wa Sumeria wanasema kwamba jiji la Mari lilikuwa makao ya familia ya kifalme ambayo huenda kipindi kimoja ilitawala Mesopotamia yote. Kwa kuwa lilijengwa kwenye kingo za mto Efrati, jiji hilo lilikuwa mahali panapofaa kwenye makutano ya njia za wafanyabiashara zilizounganisha ghuba ya Uajemi na Ashuru, Mesopotamia, Anatolia na pwani ya Mediterania. Bidhaa zilizotia ndani mbao, vyuma na mawe ambazo hazikupatikana Mesopotamia zilisafirishwa kupitia jiji la Mari. Ushuru uliotozwa bidhaa hizo ulitajirisha sana jiji hilo na kuliwezesha kulitawala eneo hilo. Hata hivyo, mamlaka yake yaliisha wakati wa Sargoni wa Akadi alipoishinda Syria. Miaka 300 hivi baada ya ushindi wa Sargoni, jiji la Mari lilitawaliwa mfululizo na magavana wa kijeshi. Wakati huo jiji hilo lilipata ufanisi wa kadiri fulani. Hata hivyo, wakati wa mtawala wake wa mwisho Zimri Lim, umaarufu wake ulikuwa umeanza kudidimia. Zimri Lim alijaribu kuimarisha utawala wake kupitia uvamizi mbalimbali wa kijeshi, mikataba na mapatano ya ndoa. Lakini apata mnamo mwaka 1760 KWK, Mfalume Hamurabi wa Babylon alishinda jiji hilo na kuliharibu, na hivyo akakomesha kile ambacho Paroti alikita ustaarabu wa hali ya juu wa kale. Yalipoliharibu jiji la Mari, majeshi ya Hamurabi yaliwasaidia bila kujua na historia na wachunguzi wa vitu vya kale wa siku hizi. Majeshi hayo yalibomoa kuta za matofali yasiyochomwa, vifusi vilifunika majengo fulani ambayo katika sehemu nyingine yake meta 5 chini ya vifusi hivyo. Hivyo majengo hayo yakahifadhiwa. Wachunguzi hao wamevumbua mabomoko ya mahekalu, majumba ya wafalme, vitu mbalimbali vya kale na maandishi mengi yanayoelezea kuhusu eneo hilo la kale lenye ustaarabu mwingi. Kwa nini tupendezwe na mabomoko ya Mari? Fikiria wakati ambapo Abrahamu mzee wa ukoo aliishi. Abrahamu alizaliwa mnamo mwaka wa 218 KWK, miaka 352 baada ya ile gharika kuu. Kizazi chake kilikuwa cha 10 kuanzia Noa. Kwa kutii amri ya Mungu, Abraham aliondoka Uru, jiji la kwao, na kwenda Harani. Katika mnamo mwaka 1943 KWK, Abraham aliondoka Harani akaenda Kanani akiwa na umri wa miaka takribani 75. Wakati Abraham alipohama Uru kwenda Yerusalemu huko Kanani, jiji la Mari lilikuwako, asema Paolo Matthiae, mchunguzi wa vitu vya kale wa Italia. Watu wa Mari sawa na watu wa sehemu nyingine za Mesopotamia walipenda dini sana. Waliona kwamba watu wana wajibu wa kuitumikia miungu. Walitafuta kujua maoni ya miungu kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Wachunguzi wa vitu vya kale wamepata magofu ya mahekalu sita. Mahekalu hayo yanatia ndani hekalu la Simba ambalo wengine hufikiria ni la Dagan, yani Dagon, mungu anayetajwa katika Biblia.
Ishtari, mungu wa kike wa uzazi, na pia Shamash, mungu wa jua. Mwanzoni mahekalu hayo yalikuwa na sanamu wa mungu ambaye waabudu walimtolea sala na matoleo. Waabudu hao walitengeneza sanamu zenye kutabasamu zilizofanana nao ambazo zilionyesha jinsi walivyokaa walipotoa sala, kisha wakaziweka juu ya viti kwenye madhabahu. Waliamini kwamba sanamu hizo ziliwakilisha na kurefusha ibada yao. Paroti anasema sanamu hizo sawa na mshumaa unaotumiwa sana katika ibada ya Wakatoliki leo, zilimwakilisha muumini. Uvumbuzi wa pekee uliofanywa kwenye mabomoko ya Tel Hariri ni kugunduliwa kwa mabaki ya jumba la mfalme ambalo limepewa jina la Mfalme Zimri-Lim, aliyekuwa mfalme wa mwisho kuishi humo. Louis Hugues Vincent, mchunguzi wa vitu vya kale kutoka Ufaransa, alisema jumba hilo ndilo jengo la kale la mashariki lilijengwa kwa ustadi mkubwa sana, ama ambalo limejengwa kwa ustadi mkubwa sana huko mashariki. Jumba hilo lilijengwa kwenye eneo la ekari 6, lilikuwa na vyumba 300 na nyua. Hata zamani jumba hilo liliona kuwa moja ya maajabu ya ulimwengu. Katika kitabu cha Ancient Iraq, George Rox anasema jumba hilo lilikuwa maarufu sana hivi kwamba mfalme Ugariti aliyeishi kwenye pwani ya Syria alikuwa tayari kumtuma mwanae umbali wa kilomita 600 ndani ya nchi kusudi tu aitembelee nyumba ya Zimri-Lim. Kabla ya kufika kwenye ua mkubwa, wageni waliingia katika jumba hili la mfalme lenye ngome kupitia lango moja lenye minara. Zimri-Lim, mfalme wa mwisho wa Mari, aliketi kwenye kiti cha enzi kilichokuwa juu ya jukwaa aliposhughulikia mambo ya kijeshi, kibiashara na kibalozi, na pia alipotoa hukumu na kupokea wageni na mabalozi. Kulikuwa na vyumba vya wageni ambao walikaribishwa na mfalme kula na kunywa katika karamu zake kubwa. Walikula nyama ya ng'ombe iliyochomwa au kuchemshwa, yaani supu, nyama ya kondoo, swala, samaki na kuku, ambazo ziliandaliwa pamoja na mchuzi uliotengenezwa kwa kitunguu saumu, ambazo ziliandaliwa pamoja na mchuzi uliotengenezwa kwa kitunguu saumu. Walikula pia mboga za aina mbalimbali na jibini. Baada ya mlo mkuu, wageni walikula matunda yaliyotoka tu kuchumwa, matunda yaliyokaushwa au kugandishwa kwa sukari na keki zilizookwa katika miundo mbalimbali ili kukata kiu. Wageni waliandaliwa pombe au divai. Kulikuwa na mfumo wa kudumisha usafi katika jumba la mfalme. Bafu zilizovumbuliwa zina vioo na beseni za kuoga zilizotengenezwa kwa udongo wa mfinyanzi uliochomwa. Sakafu na sehemu za chini za kuta za bafu hizo zilipakwa lami ili kuzuia maji yasipenye. Maji machafu yaliondolewa kupitia mifereji iliyotengenezwa kwa matofali, nayo mabomba ya udongo yaliyopakwa lami ili maji yasipenye bado yanatumika sasa, miaka 3500 hivi baadaye. Wakati wake watatu wa ufalme waliposhikwa na ugonjwa unaoweza kusababisha kifo, maagizo makali yalitolewa. Mwanamke mwenye ugonjwa huo alipaswa kutengwa kabisa na wengine. Hakuna mtu aliyepaswa kutumia kikombe chake, kula pamoja naye au kuketi kwenye kiti chake. Tunayoweza kujifunza kutokana na mabamba ya kale. Paroti na wenzake walivumbua mabamba ya kikabari takriban 20,000 hivi yaliyoandikwa katika lugha ya Kadi. Mabamba hayo yalitumiwa kuandika barua na mabamba ya uchumi na utawala. Ni selusi moja tu ya habari zinazopatikana kwenye mabamba hayo ambazo zimechapishwa, nazo zimechapishwa katika mabuku 28. Mabuku hayo yana umuhimu gani? Jean Claude Maclon, msimamizi wa tume ya kuchunguza vitu vya kale vya Mari, alisema, kabla ya mabamba ya Mari kuvumbuliwa, tulijua mambo machache sana kuhusu historia, utamaduni na jinsi watu walivyoishi huko Mesopotamia na Syria muda mfupi baada ya mnamo mwaka 2000 KWK. Mabamba hayo yametusaidia kuandika habari nyingi zaidi na sahihi kuhusu kipindi hicho. Kama Paroti alivyosema, kuna ufanani wenye kushangaza kati ya watu wanaotajwa katika mabamba hayo na yale ambayo Agano la Kale linasema kuhusu kipindi cha wazee huko. Mabamba hayo yaliyovumbuliwa Mari pia hufafanua habari fulani katika Biblia. Kwa mfano, unaonyesha kwamba wakati huo lilikuwa kwa jambo la kawaida kwa mfalme kuchukua wake au masuria wa adui yake. Hivyo shauri la msaliti Ahithofeli wa Absalomu mwana mfalme Daudi kwamba alale na masuria wa baba yake halijakuwa jambo jipya. Waweza kuipata katika Samueli ukurasa wa 2 mstari wa 16 Mpaka 21 kuelekea 22. Eneo la Tel Halili limechambuliwa mara 41 tangu mnamo mwaka 1933. Hata hivyo, kwa sasa ni ekari 20 tu kati ya ekari 270 za jiji la Mari ambazo zimechambuliwa. Yaelekea vitu vingi vyenye kuvutia vilitambuliwa huko Mari, jiji maarufu la kale la jangwani. Hii ni HMG, tulikuwa tukimulika jiji la Mari, jiji maarufu zaidi la jangwani.